ChristLike TV.
Maskini Jimmy na Adamu wakiwa ndani ya meli wanapigwa na butwaa baada ya meli kuanza kung'oa nanga bila kumuona Henry.
Hey, meli inaondoka Adamu.
Da, Henry tumemwacha mtu wangu.
Atakuwa akosa tiketi. Da.
Unasikitika nini sasa? Si umeona mwenyewe meli ilivyojaza leo.
Ila kweli bana. Nahisi hata idadi imezidi uwezo wa meli.
Ah, tunaanza kutishana sasa Jimmy. Ila likitokea la kutokea, mbizi unaziweza kaka?
Najua wapi ndugu yangu. Labda boya alinisaidie.
Bora yako hata wewe unaiweza boya. Mimi hata kuliona toka nizaliwe sijawahi.
Pole yako. Sasa mbona unainuka?
Nimechoka kukaa eneo moja, ngoja nitembee tembee kidogo.
Adamu, tukae sehemu moja bana. Masuala kupotezana na watu walivyo wengi humu ndani mimi siyataki.
Nawahi bana kurudi.
Wewe Adamu, Adamu.
Baadaye.
Upande wa Aisha na Amina wapo daraja la tatu ndani ya meli.
Daisha, nataka kulala.
Na we mdogo wangu, usingizi saizi tu. Haya, lala hapa, kichwa weka huku usije ukaumia, umesikia?
Dada, nikwambie.
Niambie, ushaanza mambo yako eh?
Nilimwona kapteni wa meli.
Wapi tena na wewe ushaanza eh?
Si pale bandarini.
Ah, hongera.
Alafu dada, mimi nikiwa mkubwa nataka niwe kapteni.
Yaani wewe unavyopenda kulala hivyo mdogo wangu, si utazamisha meli zote?
Hamna.
Ah, usimkatishe tamaa dada yangu. Unasikia mtoto eh? Jitahidi usome vizuri, maana hata mbuyu ulianza kama mchicha. Utakuwa kapteni mzuri baadaye, sawa?
Nitakuwa nakimbiza haraka eti.
Utatumia dakika ngapi kufikisha abiria Mwanza?
Dakika 2 tu.
Chief.
Ndio. Mbona huku?
Yuko Jumanne kwenye usukani. Sasa nitaka kujua kama tunapitia Kemondo Bay au la.
Sijui tu.
Habari zenu jamani.
Ah,
salama. Na huyu vipi? Unasikiliza nini?
Ah, hamna kitu.
Umbea tu. Kwanza huku unaenda wapi?
Kuna mtu naenda kumwangalia.
Nani? Hebu kwanza lete tiketi yako.
Anaweza hata kutokuwa na tiketi huyu.
Hii hapa jamani.
Ha! Hii ya daraja tatu. Rudi ulikotoka. Nisikuone tena unazunguka melini.
Sawa bwana.
Baada ya kukosa tiketi katika bandari ya Bukoba, baadhi ya abiria walikata tamaa na kuahirisha safari yao na kurudi majumbani kwao. Lakini pia kuna walioamua kwenda Kemondo Bay kujaribu bahati zao, wakiamini meli lazima ingepita huko. Henry naye alikuwa mmoja wao.
Dada, tuuzieni basi tiketi.
Tunasubiri maelekezo ya uongozi kwanza jamani, chonga bojo.
Dada, tiketi zipo?
Zipo ndio.
Tuombeni basi jamani.
Jamani, chonga inywe. Nimesema tunasubiri maelekezo ya uongozi. Subirini jamani.
Sawa dada, tumekuelewa.
Tuombee dada, tutakupa hata ya chai.
Ngojeni hapo nakuja.
Sawa.
Haya tu.
Jitahidi basi dada, na wewe usituletee uzuri hapa.
Mungu atusaidie wakubali.
Yaani mie roho inanidunda dunda. Nikishika tiketi mkononi ndio nitaona raha.
Nawaza mimi begi zangu tu.
Jimmy, Jimmy.
Ah, umemaliza matembezi yako?
Unadhani hata nimefika mbali basi? Nimefika tu daraja la pili, maafisa wakanirudisha.
Hata hivyo kaa utulie bana. Mizunguko usiku sio mizuri. Unatembea tembea kaa popo.
Wamenikatili ila. Ila nimesikia wanajadili kupitia Kemondo.
Unasemaje?
Kaka, nimesikia vibaya au?
Ndio hivyo.
Hapa tu tumebanana, wakipita Kemondo si watapakia tena?
Hiyo lazima.
Hey, we Amina. Amina? Meli inapita Kemondo kuongeza abiria. Nyanyuka twende juu.
Wapi dada?
Kwenye mizigo.
Na mabegi tu.
Tunaenda nayo, leta na hiyo nikusaidie, fanya haraka.
Mkuu wa bandari ndogo Dada Koku anafanya mawasiliano na captain.
Captain, napenda kujua kama mnapita Kemondo. Sawa, jamani tusikilizane. Naanza kuuza tiketi, tuelewane, mpange mstari vizuri. Wewe Kashekulo,
Naam.
andaa ngazi za kupakia meli inakuja.
Sawa, right, kanji ondere.
Njoo kae huku mbele mamangu.
Hawa wananisukuma, tusikii hawanioni.
Aisha na Amina wanafika juu kwenye mizigo.
Sasa huku tunakaa wapi Daisha?
Njoo huku kwenye mikungu ya ndizi.
Ila kuna baridi.
Bora kidogo huku, hali ikiwa tete kuna mizigo hapo.
Radi.
Naona sijui mvua inataka kunyesha.
Hata pepo ni mkali.
Mungu atasaidia, naamini tutafika salama.
Nje ya geti la Kemondo Bay ilichukua muda mrefu abiria wakisubiri meli bila mafanikio. Wengi walianza kukata tamaa wakidai pesa zao, ila wengi walizidi kujipa moyo. Henry alikuwa mmoja wa wavumilivu, maana alihitaji sana kupata begi lake.
Mbona meli imechelewa sana?
Naona ilichelewa kutoka Bukoba.
Eti
Itakuwa hivyo.
Na kwa kawaida huchukua muda gani kufika hapa?
Ngili salimwe.
Basi itakuwa hivi.
We kaka, njoo uchukue tiketi yako hii hapa.
Asante, asante sana.
Umefurahi eh?
Sana.
Sikia, sikia.
Ni
Hiyo si ni honi ya meli.
yenyewe?
Bana. Mungu mkubwa.
Afadhali.
Asante Mungu jamani.
Jim.
Vipi? Niambie, tumeshafika?
Bado sasa.
Wapi tena sasa?
Naingia baa mara moja.
Nini? Hebu acha ujinga bwana. Unakuwa kama amigo wa Wanyika bwana. Unaona meli inazidi kupakia afu unawaza kulewa tu. Inakutosha kweli wewe?
Sikiliza basi Jimmy.
Siwezi kusikiliza puzi huo. Cha msingi kaa hapa, hakuna kwenda baa.
Basi ndai kurudi ndugu yangu.
Kurudi mapema sio shida. Pombe zipo tu rafiki yangu. Mbona elimu yako haikusaidii? Eh? Form 6 unawaza pombe na meli imejaza hivi.
Mimi naona kama hatuwezi kuelewana. Wewe ni wahi bana.
Hivi Adamu uelewe eti?
Wewe baadaye.
Ah.
Daisha, una kule getini?
Watu wengi sana leo.
Hao watu haturuhusiwa kuingia.
Lazima uruhusiwe kama umekata tiketi tayari.
Bora tukae huku kwetu dada.
Da, ila leo kazi ipo kweli mdogo wangu.
Karibu kaka.
Asante, asante.
Sijui unapenda ukae hapa au kaunta?
Nakaa hapa.
Ukuhudumia nini? Kuna rubisi, kuna
Nipatie tu bingwa ya moto.
Sawa.
Da. Muda unaenda sana. Karibu saa 5 sasa. Meli haijaanza hata kutoka Kemondo.
Wapakia mizigo wanapakia.
Dada, wamenirushia mzigo.
Jamani, mnaniumizia mdogo wangu.
Nyie simtoke hapo tupakie.
Sasa mnashindwa kutuelewesha, mkimvunja miguu mtamlipa.
Hayo utajua wewe, hiyo ni sehemu ya mizigo tena muondoke.
Acha majibu mabaya wewe kaka.
Hayo utajua wewe. Aro wewe rusha twende.
Amina, hapa tutaumia, hebu turudi ndani.
Jimmy anawaza Adamu kaenda kulewa na anaingiwa na wasiwasi, maana watu wanazidi kuingia melini kwa wingi na kuamua ni bora akamtafute.
Hey kaka, samahani, naomba nipite.
Kaa chini wewe. Hiyo nenda nenda rudi nenda rudi staki.
Namfuata rafiki yangu jamani, samahani nimeomba.
Hakuna njia hapa. Kaa chini.
Taratibu basi.
Alafu usikanyage tena.
Taratibu basi unanisukuma. Ah, Sawa bana.
Na ukae kabisa.
Sasa mama, mimi niko daraja la 3 huko.
Sawa, jahangeni vya kwanza, tunabonana sawa?
Jamani, nipite kidogo samani.
Pita bana, na ule wako rudi.
Watu mna hasira. Samani dada, sogea kidogo tukae wote.
Sawa.
Ni vizuri tufahamiane. Mimi naitwa Henry, nimemaliza kidato cha 6 Iyungo High School.
I'm Aisha, naishi Mwanza, nimemalizia Rugambwa Girls.
Form 6 eh?
Yes.
Hongera sana dadangu. Malengo yako baadaye labda?
Kuwa mwanasheria.
Naweza kuuliza kwa nini?
Ni kwa sababu ya kuwasaidia wanyonge kisheria. Unajua mama yangu amehangaika sana na kesi yake ya mirathi ya baba yetu, na yote ni kwa kuwa hana pesa ya kuonga ili apate haki yake. Umeona?
Pole sana.
Asante, ndio maana nataka kuwa mwanasheria. One day niwasaidie wengine, umeona?
Vizuri sana.
Na wewe?
Usahau tu.
Meli inaanza kuondoka, watu wakifikiria ni jinsi gani wataanza katika shughuli zao baada ya kufika Mwanza, ila hapo hapo Kemondo MV Bukoba inayumba kidogo, watu wanataharuki.